Habari ya uzima wapendwa, ninawasalimu katika jina la Bwana. Ninayo furaha kubwa kukutana nanyi leo. Ninatumaini wote ni wazima wa afya. Ninawakaribisha tena katika mafundisho yangu ya neno la Mungu. Nichukue nafasi hii nzuri kuwashukuru wale wote ambao mmekuwa mkiungana nami kufuatilia masomo yangu katika Facebook, Instagram na YouTube. Mungu awabariki sana. Na kwa ambao bado hamjanifollow Instagram natumia Rihana, na vile vile katika YouTube natumia Rihana. Mungu awabariki sana wale wote ambao mnaendelea kufuatilia masomo yangu. Nabarikiwa sana sana sana, na Mungu aendelee kuwabariki, kuwanyanyua katika viwango vingine, nazidi kuwaombea zaidi na zaidi. Kwa wale ambao hawanifahamu kwa jina, naitwa Mtumishi Rihana, na ninashukuru Mungu sana siku ya leo kupata kibali hiki cha kuja kushare nanyi maneno matakatifu. Leo nitakuwa na kichwa cha somo kwa ambao wanaandika, jinsi ya kumuita Mungu katikati ya vita kali. Kama unaandika, andika kichwa cha somo, jinsi ya kumuita Mungu katikati ya vita kali. Nimeshawishika kuandaa somo hili siku ya leo kutokana na nimekuwa nikikutana na maswali mengi kwa watu ambao wamekata tamaa, kwa watu ambao wamehangaika sana kufanya biashara hawajui wafanye nini, kwa watu ambao wanapambana kimasomo lakini wamekuwa wakifeli, wamekata tamaa kwamba basi kwa sababu nimefeli basi nakata tamaa, basi kwa sababu nimepambana sana kwenye biashara na basi yani amefikia mahali amekata tamaa kwamba nimeshafilisika na nina madeni. Lakini pia nimeshawishika kwa sababu mtu anakwambia niko kwenye ndoa, mume wangu ni wa kutoka nje ya ndoa, imefika mahali mpaka hatoi matumizi, kwa hiyo nimekata tamaa. Mawifi wamekuwa wakinicheka, kina mama mkwe wamekuwa wakinicheka, kwa hiyo nimekata tamaa. Nimejikuta ndani yangu napata msukumo wa hali ya juu kuandaa hili somo ili kukuambia tu unaweza kumuita Mungu katikati ya vita kali na akakusikia. Hapo ulipo sio mwisho, usikate tamaa. Naomba niombe kwa ajili ya kufungua kipindi hiki. Baba Mtakatifu, tunakushukuru Mungu mweza wa yote, uketie mahali pa juu palipoinuka. Tunakushukuru Bwana kwa nafasi hii nyingine tena ya kuja kusema na watoto wako. Ninaomba Bwana neno hili nitakavyoachilia ndani yao likaende kuweka mabadiliko, mfalme amani. Roho wako Mtakatifu Bwana aende akaseme nao, waende wakabadilike na kuamka mahali walipo, wasitambue kwamba hapo ni mwisho, wakatambue kwamba wewe ni Mungu unayeweza, wakatambue kwamba wewe ni mfalme wa wafalme, wakatambue kwamba wewe ni Bwana wa vita, na wakapate kupokea mapokeo na kupata kuelewa, mfalme amani. Ninaomba Bwana anza nasi na maliza nasi, kaseme na watoto wako sawa sawa na mapenzi yako. Nikiomba yote ni kwa mamlaka ya jina la Yesu, amen. Thank you Jesus, thank you Lord. Tutakwenda kwa kusoma katika kitabu cha Luka 17 mstari wa 12 mpaka 14. Nimechukua mfano makusudi tu moja, nikiwa na walenga wale watu ambao wamekata tamaa kwenye ndoa, kwenye masomo na kwenye biashara, ambao wanahisi kwamba hawana nafasi nyingine, ambao wanahisi kwamba hawana cha kufanya, kwamba sasa nina madeni, basi nilipofika inatosha. Nimekuwa kufeli kwenye masomo kila siku, mimi tu, basi inatosha. Nimekuwa kuachwa kwenye kila uchumba kwa aibu niliyopitia, marafiki wananicheka, ndugu wananicheka, inatosha. Yaani amekata tamaa. Lakini nataka kwa watu ambao wamekata tamaa, nataka tuangalie katika Luka sura ya 17 mstari wa 12 mpaka 14. Ni watu ambao nao walikata tamaa, ni watu ambao walitengwa na jamii, ni watu ambao walikopo hawajui wafanye nini, wanasubiri kufa kwa sababu hawawezi kusogeleana na wanadamu wenzao, hawana msaada wote, hawana namna hata ya kuomba maji. Walifanya nini hawa watu pindi walipokata tamaa kwamba wao wanasubiri kufa na wametengwa? Tukichukua mfano kama huu, Mungu ataenda kuonekana kwenye maisha yetu kwa namna ya tofauti. Basi nitasoma katika Luka 17 sura ya 17 mstari wa 12 mpaka 14. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, "Ee Bwana mkubwa, uturehemu." Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa Walipokuwa wakienda walitakasika. Watu wenye ukoma ni watu ambao walikopo hawaruhusiwi kusogeleana na mtu wa aina yoyote. Hawaruhusiwi hata kuomba maji. Ni watu ambao walikuwa wakitengwa wanasubiri kufa. Lakini hao watu wenye ukoma, katikati ya kutengwa, katikati ya kusubiri kifo, katikati ya kutokuonekana hawafai, katikati ya kukata tamaa, katikati ya adui kusema kwamba nimewaweza, walikumbuka kitu kimoja. Oh, walikumbuka kwamba wana sauti mpendwa. Ni kweli adui amefanikisha kukudondosha katika masomo, umekuwa kurudia sana na wazazi wameshatupa ada, lakini adui amesahau kitu kimoja, amesahau sauti. Ni kweli umefilisika kwenye biashara na umeshakopa mikopo, hujui ufanye nini, umekata tamaa, umekaa hujui cha kufanya, lakini hapana, nakwambia katika jina la Yesu mpendwa, adui amesahau sauti. Una sauti. Katikati ya kina mama mkwe kukucheka, mume wako amekopo ni wa kutoka nje ya ndoa kila siku, ana wanawake nje, hakusamini, hatoi matumizi, majirani wanakuziaki, wanasema kwamba wataachika kesho, ataachika asubuhi. Nataka nikwambie mpendwa, adui ni kweli ameweza kukukamata, adui ni kweli ameweza kumteka mume wako, adui ni kweli ameweza kushambulia masomo yako, adui ni kweli ameweza kushambulia biashara yako, lakini amesahau sauti. Hawa watu wenye ukoma walipoona kwamba wamekata tamaa, hawana msaada, wanasubiri kufa, wametengwa na jamii, waligundua wana sauti. Nao walipomwona Yesu akipita, wakamwambia, Bwana mkubwa, uturehemu. Na ni nini kilichokwenda kutokea baada ya kumuita? Anasema alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Nao walipokuwa wakienda walitakasika. Sasa huu ni muda ambao adui baada ya kuona umefilisika kwenye biashara, anasubiri kuona anguko, kwa sababu si umekata tamaa, anasubiri kuona ukifeli ukiendelea kukaa hapo. Baada ya kufeli kwenye masomo, wazazi wamekata tamaa, anasubiri kuona ukiishi maisha ya kimaskini. Baada ya kuacha kwenye uchumba na wanaume watano, kila mtu anakuacha umekata tamaa kwamba pengine mimi sitaolewa, nitazeekea nyumbani. Adui anasubiri kuona ukiendelea kufedheka ukiwa hapo. Lakini katikati ya changamoto uliokuwa nayo, muite Yesu, mwambie, mwana wa Adamu, nirehemu. Wakati adui anasubiri kusikia taarifa za msiba, anasikia ni mzima wa afya, umenyenyuka mahali ulipokuwa umelala. Wakati adui anasubiri kuona hapo ulipokata tamaa, wale ambao wanakudai benki wanakuja kuuza nyumba, anashangaa unanyanyuka na biashara nyingine. Wakati adui anashangilia kwa kuona unazekea nyumbani, anashangaa unafunga ndoa na mume mwenye hofu ya Mungu, tena mwenye kiwango, mwenye maisha mazuri. Wakati adui anashangilia kwamba huyu anaachika asubuhi, mchana na jioni, anashangaa kuona mume wako anaanza kuacha hela matumizi na furaha imerudi ndani ya nyumba yako. Hawa wenye ukoma walitengwa, lakini walipomwita Yesu tu, walipoambiwa nendeni mkajionyesha kwa makuhani, walitakasika. Jana walikuwa hawawezi kusogeleana na mtu wa namna yoyote, lakini walipokutana na Yesu walipata nafasi ya kwenda hekaluni, walipata nafasi ya kwenda kukutana na makuhani. Ni kitu kisichowezekana kwa watu wenye ukoma. Mtu mwenye ukoma hata kumsogelea mtu wa kawaida haiwezekani, lakini wakapata nafasi ya kwenda kukutana na makuhani. Katikati adui anaposhangilia kwamba amekuweza, mpendwa, una sauti, mwite Yesu hapo hapo. Sema ni kweli nimepigika, ni kweli sijiwezi, ni kweli sifanyi nini, lakini sijui cha kufanya, lakini yupo Yesu, ninamuita Yesu. Mwite Yesu na atakunyanyua kwa namna ya tofauti. Wakati wanasubiri anguko, wataona sherehe. Wakati wanasubiri unakufa, wanashangaa unaishi. Wakati wanasubiri hapo ulipolala mgonjwa hutanyanyuka, wanashangaa unatembea na unaenda kwenye biashara zako. Wakati wanasubiri kuona unachekwa binti, unaendelea kufedheheka, wanaume wanakudharau, wanashangaa unafunga ndoa. Mwite Yesu mpendwa. Ili ni kwa ajili yako wewe ambaye unasema kwamba nimekata tamaa, Sijui nifanye nini, ninakosa mwelekeo. Nataka nikwambie tu, neema ya Mungu ni kubwa mno. Kama wenye ukoma waliokuwa hawawezi kusogeleana na watu, lakini walipomwita Yesu walipata nafasi ya kwenda kujionyesha hekaluni, walipata nafasi ya kwenda kukutana na makuhani, walipata nafasi. Yani mwenye ukoma kumsogelea ukuhani ni kitu kisichowezekana, lakini walipata nafasi. Kwa ajili gani? Walimuita Yesu. Adui amekupiga kweli, lakini amesahau sauti, amekuachia sauti. Mwite Yesu, mwambie ninajua hapa nilipofika msaada wangu ni wewe. Hapa nilipofika sina msaada mwingine, ni wewe. Hapa nilipo nachekwa na hii tabia nilokuwa nayo haibadiliki, lakini ninajua wewe upo. Hapa nilipo nimechanganyikiwa, sijui nifanye nini. Nimechanganyikiwa, sijui cha kufanya Bwana Yesu, lakini ninatambua wewe unaweza mambo yote. Ninatambua wewe Mungu ni mwenye huruma. Mwite Yesu mpendwa. Na nitaomba kwa ajili yako wewe ambaye umekata tamaa kwenye biashara. Kuna wengine wanafikia mahali mpaka ananiambia, dada, natamani hata kwenda njia zingine, mtumishi, natamani nipite hapa huku jaba nifanikiwe. Nimechoka, nimekata tamaa. Mwingine kwenye ndoa anasema natamani hata nifuate ushauri wa marafiki zangu. Ninakusihi tu katika jina la Yesu, usijaribu kupita njia nyingine. Neema ya Mungu ni kuu mno. Bwana Yesu yuko kwa ajili ya kukuhudumia. Bwana Yesu amejua hapa changamoto unayopitia, lakini anasubiri umuite. Mwana wa Adamu, nirehemu. Bwana Yesu nikumbuke. Usikubali kwenda njia zingine. Neema ya Mungu ni kubwa mno. Yesu yuko kwa ajili yako. Alikufa msalabani kwa ajili yako. Sema mimi ni mshindi. Jiambie kuanzia siku ya leo umepokea hili neno. Jiambie mimi ni mshindi, ninanyanyuka, ninaenda viwango vingine. Jiambie sitakaa hapa, ninanyanyuka, ninamuita Bwana Yesu, ninajua atanyanyua tena mguu wangu, atanipa nafasi nyingine. Ninajua atanipa akili tena nyingine ya kufanya biashara. Ninajua atanipa maarifa mengine ya kusoma vizuri katika masomo yangu. Ninajua atanipa hekima nyingine ya kupata mume na kuishi naye kwenye ndoa kwa unyenyekevu. Kama ni wewe ambaye unapitia changamoto kati ya hizi ambazo nimezitaja, uwe ni binti, uwe kijana, uwe ni baba, uwe mama, uwe mtoto, ninaomba shika katika moyo wako. Nitakwenda kuomba maombi haya. Roho Mtakatifu ataenda kuweka uamsho wa tofauti ndani ya moyo wako. Utaenda kunyanyuka kwa viwango vingine. Utaenda kunyanyuka hapo ulipo, na Mungu atakupa nini cha kufanya. Atakupa sauti ya kumuita na atakuitikia na atatenda sawasawa na mapenzi yake. Maana neno lake ni kweli na amina. Yeye anaweza mambo yote. Amesema aombaye atapewa. Tena Bwana Yesu anasema kwamba hata sasa mjaomba neno lolote, ombeni neno lolote kwa jina langu nanyi mtapata. Una shida gani? Unapitia changamoto gani? Mwite Bwana Yesu, mwambie, mweleze shida zako. Basi nitaomba na wewe ambaye unapitia kati ya hizi changamoto ambazo nimezitaja, shika kwenye moyo wako. Bwana Yesu anakwenda kukuhudumia. Baba, tunakushukuru kwa nafasi hii. Ninasema asante Mfalme Amani kwa kuwa umeenda kusema na watoto wako ndani ya mioyo yao. Ninakuomba Mfalme Amani, kila mmoja aliyekata tamaa, kila mmoja aliyepitia changamoto ambayo anasema kwamba siwezi kuendelea mbele, nimekata tamaa, sijui nifanye nini, nimechanganyikiwa, sijui cha kufanya. Ni kweli adui amenikamata, ni kweli adui amenipiga, lakini Bwana ninaomba uende ukamkumbushe ndani ya moyo wake kwamba ana sauti. Kamkumbushe ndani ya moyo wake kwamba wewe ni Mungu mwenye nguvu, kwamba wewe ni Bwana wa vita. Ninaomba Bwana uende ukaweke uamsho wa tofauti katika mioyo yao. Nenda kawahudumie kwa namna ya tofauti. Nenda ukawasemesha kupitia Roho wako Mtakatifu, wakapate kunyanyuka, wakapate kujua kwamba wana nafasi nyingine, wakapate kujua kwamba wewe unaweza, wakapate kujua kwamba wewe katikati ya vita, wakikuita wewe unasikia na unatenda. Katikati walipobanwa na adui kwenye vita kali, wewe unaweza kuwachomoa kwa ushindi mahali hapo. Baba, wakapate kunyanyuka na wakaweza wakapata akili ya maarifa. Wale wote wenye madeni wakapate kuona fursa, Mfalme Amani, wanafanya nini ili waweze kunyanyuka mahali walipo. Na ambao kwenye masomo, Mfalme Amani, ukawape akili ya maarifa. Na ambao Bwana wamekuwa wakiachika kwenye uchumba, ninaomba Bwana ukawahudumie, wakajione wa thamani. Bwana, wewe Bwana uliumba mke na mume, ukasema mtu huyu haifai awe peke yake, kwa hivyo ukaumba ukasema nitamfanyia msaidizi. Ninaomba Bwana, ninajua mume wake yupo, ninajua kama ni kijana mke wake yupo. Bwana, wewe ndio ukawakutanishe sawa sawa na mapenzi yako, ili jina lako liendelee kutukuzwa zaidi. Ninakushukuru Mungu mwenye nguvu, uketie mahali pa juu palipoinuka. Kawakumbuke Bwana kila aliyeshika ndani ya moyo wake, kila aliyeshika kwenye kifua chake, ambaye anapitia changamoto kwenye ndoa, ukampe furaha. Kama mume alikuwa haachi matumizi, Bwana aanze kuacha matumizi. Ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninasema asante Bwana, kawahudumie sawa sawa na mapenzi yako. Ninakushukuru nikiomba yote ni kwa mamlaka ya jina la Yesu, Amen. Ninashukuru kama ni wewe ambao ulikuwa unapitia changamoto kama hii, Mungu atakwenda kukuhudumia, atakwenda kukupa roho ya tofauti, roho ya uamko ya kumuita Yesu naye aje akusaidie. Nikukumbushe tu wewe ambaye bado hujanifollow katika Instagram na YouTube, naomba unifollow. Instagram natumia Rihana, lakini vile vile YouTube natumia Rihana na Facebook pia natumia Rihana. Na Mungu akubariki. Ungana nami siku zote, ninaachilia masomo yangu katika YouTube, Instagram na Facebook. Karibu sana na Mungu akubariki. Amen.